Habari, napenda kukaribisha katika kutazama channel hii ya Selah Advent Media, na leo ninayo furaha kukuambia ya kwamba hii channel ni channel ambayo inakufanya uweze kujua zaidi kuhusiana na Mungu, kuweza kusikiliza nyimbo mbalimbali, lakini pia uweze kupanua uelewa wako katika neno la Mungu. Na kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kucomment na kulike katika channel hii. Na leo ninaendelea katika somo lililopita niliyokuwa nikizungumzia kuhusu unabii, na leo nitakwenda kuzungumzia dhana kuu nne ambazo zimekuwa zikitumika kufasiri unabii. Na katika zana hizi kuu nne tutaziona leo na tutaweza kuelewa zinafanyaje kazi na zimekuwa zikitumika namna gani, na tutaona kwamba ni dhana gani tunapaswa kuitumia pale tunapofanya kazi ya kufasiri unabii. Na kabla sijaendelea zaidi, tuweze kupata kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako tunapojifunza siku ya leo, tuongoze kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sasa leo nitakwenda kuzungumzia dhana hizi kuu nne. Dhana ya kwanza ni dhana ya wakati uliopita. Wazungu wanaita hii dhana preterism. Lakini dhana ya pili ni dhana ya kifikra. Hii dhana ya kifikra inaitwa idealism. Lakini kuna dhana nyingine inayoitwa dhana ya wakati ujao, yani futurism, na dhana ya nne ni dhana ya kihistoria ama inaitwa historicism. Kwa hiyo hizi ni kama shule mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika na watu mbalimbali katika kufasiri maandiko. Kwa hiyo nitaanza na hii dhana ya kwanza ya wakati uliopita. Hawa watu wanaotumia dhana ya wakati uliopita kimsingi wanachokisema wao na hii dhana inachokikazia ni kwamba unabii wote wa Biblia ulitokea wakati uliopita kabla ya sasa, kwa maana ya kwamba yale yote yaliyoko ndani ya kitabu cha Danieli, yale yote yaliyoko ndani ya kitabu cha Ufunuo ni historia. Hakuna unabii wowote uliotabiriwa, hakuna mambo ya wakati unaokuja, lakini yote yaliyoko hapo ndani ni historia. Kwa hiyo mkazo wa hii dhana uko katika wakati uliopita. Kwa watakwambia tu matukio yale yaliyotokea. Kwa mfano kitabu cha Ufunuo ni matukio ambayo yalitokea katika wakati wa nabii Yohana katika karne ya kwanza na hayahusiani na chochote kile kuhusiana na wakati ujao. Na utagundua kwamba hii dhana ina mapungufu, kwa sababu unaposoma unabii wa Biblia utagundua kwamba ndani yake kuna mambo ya wakati ujao. Kwa hiyo hii ni dhana ya kwanza ambayo imekuwa ikitumika katika kufasiri unabii. Lakini dhana ya pili ambayo imekuwa ikitumika ni dhana ya wakati ujao. Sasa dhana ya wakati ujao, kimsingi hii dhana iko kinyume na ile ya wakati uliopita, maana hii inasema ya kwamba unabii wa Danieli na unabii wa Ufunuo umekusudiwa kwa ajili ya kizazi cha mwisho peke yake kabla ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kwa hiyo ni habari za wakati wa mwisho peke yake kabla Yesu hajarejea. Kwa hiyo unabii huu unahusu yatakayotokea wakati wa mwisho kabisa, punde kidogo kabla ya Yesu kurejea na wakati Yesu atakaporejea. Kwa hiyo wanachokisema wao ni kwamba kitabu cha Ufunuo kina maana tu peke yake kwa ajili ya kizazi cha wakati wa mwisho na inakazia juu ya mambo ya wakati ujao. Na utagundua kwamba watu ambao wanatazama hivyo, ni kweli kabisa kitabu cha Ufunuo kina mambo ya wakati wa mwisho, lakini si hivyo tu, maana kuna mambo mengine ambayo yalitokea wakati wa Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, lakini pia kuna mambo mengine ambayo yalitokea wakati wa Danieli aliandika kitabu cha Danieli, na yanaenda mpaka wakati wa mwisho. Kwa hiyo ukisema tu kwamba yaliyo katika kitabu cha Danieli na Ufunuo, unabii ulioko pale ndani ni wa wakati wa siku za mwisho peke yake, utakuwa unakosa yaliyoko ndani yake ambayo yanaeleza juu ya wakati uliopita na yale ya sasa na pia wakati unaokuja. Kwa hiyo utagundua kwamba wanachokazia hapo ni wakati ujao peke yake. Na moja ya changamoto ambazo zimeingia na ambazo zinasababisha watu waende katika kutazama katika mtazamo wa wakati ujao, imeweza kuibua fundisho hili la unyakuo. Fundisho la unyakuo ni fundisho ambalo limetokana na hii dhana ya wakati ujao ya kwamba kutakuwa na kipindi cha miaka 7 na matukio mengine ambayo yanatokea mwisho kabisa wa wakati na watu wananyakuliwa kabla Yesu ajaje mara ya pili. Yote hii inatokana na ili fundisho na mwelewa huu wa wakati ujao. Kwa hiyo utagundua kwamba hii dhana pia ina mapungufu yake, maana unabii wa Danieli, unabii wa Ufunuo hauzungumzii tu peke yake mambo ya wakati ujao pekee, lakini inaanzia nyuma na inatupeleka mpaka wakati wa mwisho. Niende katika dhana ya tatu. Hii ni dhana ya kifikra. Tunapozungumzia dhana ya kifikra, hii ni dhana ambayo inakielezea kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli na unabii ulioko ndani yake kwamba hakuna mambo yoyote ya kihistoria yaliyoko ndani ya kitabu cha Ufunuo wala hakuna mambo ya kiunabii yatakayotokea wakati ujao yaliyoko ndani ya kitabu cha Ufunuo, ila wanachokisema katika dhana hii ni kwamba hakuna unabii, lakini kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo kinaeleza lugha ya kuwasilisha ukweli ambao unazungumzia tu mambo ya kimaadili, ikieleza pambano lililoko kati ya wema na uovu, lakini ambalo haliwezi kuhusishwa na wakati wowote wa kihistoria. Kwa hiyo wanachokisema ni kwamba kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli hakina unabii, hakina mambo ya kihistoria, lakini yaliyomo ndani ya kitabu cha Danieli yanaeleza tu kanuni za kimaadili na kanuni za nyakati zote ambazo zinamweleza mtu aishi namna gani, awe na maadili ya namna gani, hivyo tu. Hakuna unabii, hakuna historia. Ndivyo ambavyo wanachukua. Kwa hiyo wanakazia tu kwamba kitabu cha Ufunuo na Danieli vinaeleza tu mambo ya kimaadili, yana kweli nzuri za kiroho zinaweza kumsaidia mtu kuishi maisha mazuri, lakini hakuna unabii wala historia. Lakini kweli ndivyo ilivyo. Utagundua kwamba dhana hii pia ina upungufu wake. Kuna mambo ambayo ni kweli kwamba katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Danieli kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia. Kuna mambo ya kimaadili yanaweza kutusaidia namna ya kuishi katika maadili mema, lakini inaenda zaidi ya hapo. Kuna historia, lakini pia kuna unabii ndani ya kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Na sifa au dhana ya mwisho, dhana ya nne ambayo imekuwa ikitumika pia katika kufasiri kitabu cha unabii wa Danieli na Ufunuo, huu unabii dhana hii inaitwa dhana ya kihistoria. Sasa hii dhana ya kihistoria inachokikazia ni kwamba kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli kinatoa wasilisho la lugha ya alama yenye mpangilio wa unabii wa kihistoria ambayo inaanzia wakati wa nabii mpaka wakati wa mwisho, ya kwamba inaanzia kwa Danieli. Mfano, kitabu cha Danieli kinaanzia kwa Danieli kinaenda mpaka wakati wa mwisho. Kitabu cha Ufunuo pia kinaanzia wakati wa nabii Yohana na kinaeleza matukio mpaka wakati wa mwisho. Na hii dhana, kwa mfano, ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo utagundua ya kwamba Ufunuo sura ya kwanza mpaka Ufunuo sura ya tatu inaeleza mambo yaliyotokea wakati wa Yohana karne ya kwanza. Lakini ukienda Ufunuo sura ya nne na ukaendelea kwenda mpaka Ufunuo sura ya 22 unaona kuna mambo ya wakati ujao. Kwa hiyo utagundua kwamba hiki kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli, vyote vimejengwa katika kueleza huu mfululizo wa matukio yanayotokea.
Kwa hiyo ukiona katika dhana hii ya kihistoria utagundua ya kwamba ni dhana ambayo inaweka wazi ya kwamba yale mambo yaliyoelezwa katika kitabu cha Danieli, yale mambo yaliyoelezwa katika kitabu cha Ufunuo yameanzia wakati wa nabii na yanaenda mpaka mwisho wa wakati. Kwa hiyo ningependa kukazia ya kwamba ukifuata hii dhana ya kihistoria, kimsingi ni dhana ambayo inabeba haiachi kitu chochote. Inaanzia wakati uliopita ikieleza mambo ya kihistoria ya wakati ule, lakini inaenda mpaka wakati wa mwisho, na ni vyema ukachukua hii dhana ya kihistoria, maana ni dhana ambayo itakusaidia katika kuelewa vizuri unabii wa kitabu cha Danieli na Ufunuo, kuanzia wakati wa nabii Danieli, kuanzia wakati wa nabii Yohana mpaka wakati wa mwisho. Natumaini ya kwamba umefuatilia somo hili vizuri, na endelea kufuatilia katika somo litakalokuja. Nitaendelea zaidi kukupatia mambo mbalimbali yanayohusiana na unabii wa kitabu cha Danieli na Ufunuo, ambao ni unabii wa kiapocalyptic, unabii uliojazwa na lugha za alama. Endelea kufuatilia na asante kwa kutazama video hii. Karibu kwa video inayokuja. Bye bye.